Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mazoezi ya kijeshi yanayoongozwa na Marekani yenye lengo la kukabiliana na ugaidi yameanza katika taifa la Ivory Coast. Hatua hiyo ina lengo la kulijengea uwezo eneo la Afrika Magharibi mara baada ya hatua ya juma hili Ufaransa kutangaza kujiondoa katika taifa la Mali. Kikosi hicho kinachohusisha wanajeshi wa Marekani, Ivory Coast, Ghana, Cameroon pamoja na Niger, lakini vile vile kinaungwa mkono na mataifa ya Ufaransa pamoja na Uingereza. Mataifa mengine ni Australia pamoja na Uholanzi, na kinakamilisha mazoezi yake Februari 28 mwaka huu. Akizindua operesheni hiyo, kamanda wa jeshi la Marekani anayeongoza operesheni hizo za Afrika, Jimmy Sands, amesema hatua hiyo inaonyesha dhamira yao ya kukabiliana na hali ngumu ijayo katika kufikia malengo ya pamoja. Katika siku za hivi karibuni, mashambulizi ya wenye itikadi kali yameongezeka katika eneo la kaskazini mwa Ivory Coast, Benin, Ghana, wakati akiendelea katika mataifa ya eneo la Sahel kama Burkina Faso, Niger pamoja na Mali. Kiongozi wa upinzani katika taifa la Zimbabwe, Nelson Chamisa, ameripotiwa kuvuta hisia za watu wengi katika mkutano wake wa kwanza wa hadhara tangu aunde chama chake kipya majuma kadhaa yaliyopita, wakati huu taifa hilo likiwa katika maandalizi ya uchaguzi ambao umeahirishwa kwa mara kadhaa kutokana na janga la COVID-19. Chamisa mwenye umri wa miaka 44 mapema Januari aliunda chama kipya cha Citizens Coalition for Change, yani CCC, kikiwa na upinzani mwingine baada ya ule wa muda mrefu wa chama cha Movement for Democratic Change au MDC. Katika mkutano huo ambapo wafuasi wake walivalia fulana za njano na kofia, alisikika akisema kwamba wanaanza upya na kwamba wameamua kuanza sifuri. Hicho ni chama kipya cha Zimbabwe ambayo haina madhubuti wa kisiasa. Machi 26 inajiandaa kufanya uchaguzi wa bunge ambao utahusisha majimbo 130 na viti vya udiwani kabla uchaguzi mkuu mwakani. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi katika mji wa Petropolis katika taifa la Brazil imeripotiwa kuongezeka na kufikia watu 152. Akielezea mkasa huo ambao ameuita kama ni tukio la kivita, Rais Jair Bolsonaro wa taifa hilo amesema timu ya uokozi na wakazi bado wapo katika jitihada za kuwatafuta ndugu na jamaa zao ambao wamekwama katika baadhi ya majengo katika maeneo hayo. Kufuatia kimbunga hicho cha Jumanne wiki iliyopita, jeshi la polisi katika taifa hilo limesema kwamba watu takriban 165 bado hawajulikani walipo. Jeshi hilo limeongeza kuwa wengi ni miongoni mwa wanaoweza kupatikana wakiwa hai mara baada ya kunasa katika majengo yaliyoanguka. Hata hivyo, haijaweza kufahamika mara moja ni kiwango gani hasa cha watu ambao wataongezeka katika idadi ya wale ambao wamepoteza maisha. Na kwa upande mwingine, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pole kwa rais wa taifa hilo kufuatia maafa ya kimbunga hicho. Maafisa wa Marekani wamesema kuwa wana ripoti za kijasusi ambazo zina orodha ya majina yaliyoandikwa na taifa la Urusi, orodha ambayo inaelezwa kuwa ni ya watu wanaokusudiwa kuuawa ama kupelekwa kambini katika tukio la uvamizi, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya taifa la Marekani. Katika barua kwa mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet, balozi wa Washington katika Umoja wa Mataifa huko Geneva, amedai kwamba mipango mara baada ya uvamizi ya Urusi itahusisha mateso, kutoweka kwa lazima na mateso ya kibinadamu. Balozi huyo amedai kuwa walengwa ni pamoja na wapinzani wa Urusi pamoja na Belarus walio uhamishoni katika taifa la Ukraine, waandishi wa habari na wanaharakati wa kupinga ufisadi na watu walio katika mazingira magumu kama vile dini na makabila madogo na watu wa LGBTQI+. Marekani inasema kwamba wana taarifa za kuaminika zinazoonyesha kwamba vikosi vya Urusi vinaunda orodha ya Waukraine waliotambuliwa kuuawa na kupelekwa kambini kufuatia uvamizi wa kijeshi, na hiyo ni kwa mujibu wa barua hiyo. Lakini Crocker hakutoa maelezo yoyote juu ya asili ya ujasusi ambayo imesababisha tathmini hiyo.
Watoto saba wameripotiwa kuuawa katika taifa la Niger katika shambulio la anga la jeshi la Nigeria likiwalenga watu wanaotajwa kuwa ni majambazi, na hiyo ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo ambaye amewaambia vyombo vya habari. Watano wengine wameripotiwa kujeruhiwa katika shambulio hilo linaloonekana kuwa lilifanywa kwa bahati mbaya, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa gavana wa eneo la Maradi katika taifa la Niger ambaye ameliambia shirika la habari la AFP. Gavana Shaibu Abubakar amesema wanane wameuawa papo hapo na watatu wakafariki wakiwa njiani kupelekwa hospitalini, na televisheni ya taifa imesema shambulio hilo limetokea katika kijiji cha Nachade. Maafisa wa Niger wamesema kwamba uchunguzi tayari umeanza. Bwana Abubakar amesema kwamba wazazi wa waathiriwa walikuwa wakihudhuria sherehe na watoto hao, wakati ambapo watoto hao walikuwa wakicheza wakati mashambulizi ya anga yalipowakumba. Amesema anaamini kuwa ndege hizo zilikuwa zikilenga watu wenye silaha katika maeneo ya mpaka kati ya nchi hizo mbili, lakini zikakosa mwelekeo na kugonga kijiji cha Nachade katika eneo la Madarounfa. Niger pamoja na Nigeria zimekuwa zikiendesha operesheni za kijeshi za pamoja dhidi ya magenge yenye silaha yanayohusika na wimbi la utekaji nyara na mauaji katika eneo hilo. Vifo vya watoto hao vimekuja miezi 3 mara baada ya watoto 26 wenye umri wa miaka 5 na 6 kufariki dunia katika ajali ya moto katika shule moja katika mji wa Maradi. Utawala wa kijeshi katika taifa la Myanmar umekataa ombi la mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, yani ASEAN, la kukutana na kundi la wabunge walioondolewa madarakani ambalo limepewa jina la ugaidi. Hatua hiyo ina lengo la kumaliza mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa takriban mwaka mmoja tangu kufanyika kwa mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Waziri wa mambo ya nje Prak Sokhonn, mjumbe maalum wa mataifa ya ASEAN kwa Myanmar, amewaambia ujumbe wa mawaziri wa kigeni kwamba alipanga kwenda Machi na kukutana na viongozi wa juu wa kijeshi, lakini pia kukutana na kundi la wanachama wa serikali iliyoondolewa madarakani ya Aung San Suu Kyi ambayo imepigania kurejeshwa kwa serikali ya kiraia, lakini serikali ya kijeshi imezuia hatua hiyo kwa kusema haitoruhusu mjumbe huyo ajihusishe na makundi yanayoendeshwa kinyume cha sheria, jeshi hilo likiyaita ni makundi ya kigaidi. Na Myanmar imekuwa katika machafuko na uchumi wake umevurugika kabisa, na zaidi ya wakazi 1500 wameripotiwa kuuawa mara baada ya kutokea kwa ukandamizaji wa kijeshi tangu mapinduzi ya Februari mwaka 2021. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SnS. Nakushukuru sana kwa kunitigia sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.